Na kukuta kama mmoja kamemendwa, mmoja amebaki kama jinsi alivyo.
Ha?
Mko vipi hapo?
Tatizo mimi ni kipato. Toka nifikiria tu kumuoa mke wangu, toka nifikiria kupanga mipango ya harusi, kipato kimekuwa shida kweli. Na mimi nahisi kabisa ili ni gundu alilotoka nalo kwao. Ili ni gundu.
Wewe ndo mwenye matatizo na wewe ndo mwenye gundu.
Ah.
Tokea nimekuwa na wewe mimi hata siongo. Wewe mwana siongo hata huyu kila binti yake.
Ah, uongo mama. Limekwisha, limekwisha hili. Sasa kuna wapi? Ababu yango bachera bachaza bakasharura babu yanga bagenzira bagaruka babona bagomba kwa nyimbo za zamani. Sasa hivi naika badilisha nyimbo zinakuwa fupi sana. Zamani ilikuwa nyimbo ukiingia disco unalipa hela kidogo unacheza muda mrefu sana hadi jasho la ukoko linakutoka. Unacheza unawezeka hivi ukisikia pochi nene, pochi nene, pochi nene, pochi nene. Sasa hivi nde kisankura mwana na boringo na ngata na sasa nataka nizikwe na picha yako. Sasa tatizo nikipata kwa bibia akikai vizuri.
Naam.
Umeshanielewa? Itakuisha swala dogo sana hili.
Mimi nilijua tu lazima gundu alinalo mke wangu.
Swala dogo. Ndio mganga majiera. Usio unaenda kwenda kwa mganga eti nenda ukatafute. Nenda kwa mganga upate.
Kweli mtaalamu.
Shika bibi. Unajua hivi vitu vingine unaweza kama ukaangalia si inakuwa shika. Unajua riziki imekataa kwa mama, riziki ikataa kwa mama. Unaweza kuona si namna gani? Mimi ndo mganga majiera. Mganga misipa. Ina sifa kweli kweli. Mna wengine wanaweza kuolewa kana si nini namna gani? Wewe eti mtu unaenda kwa mganga eti tibia ukatafute. Tafuta hela hadi kaja kwako, mpe hela. Sasa kiongozi iko hivi. Hii ni dozi ya sasa hivi. Hiyo ni dawa, hii ni dawa yangu ni hela. Kama una tatizo la hela natoa hela, tatizo la gari natoa gari, tatizo la nyumba natoa nyumba. Yaani mimi ndo mganga peke yangu ambaye naenda na vitu uende kutafuta unapata.
Sawa mtaalamu.
Hiyo ni dozi ya sasa hivi hiyo. Sasa naomba kesho aje peke yake. Sawa? Kesho aje peke yake kumalizia dozi.
Unasema?
Kwani nikilala inakuwa ina shida?
Ah, wewe mgeka wangu mimi na usinione hivi. Toka mwanzo niliposikia taarifa za kubemendwa bemendwa, kwa nini sibaki mimi unimalizie dozi kwangu? Ususha dozi ya kwanza na mimi nipe dozi ya kwanza.
Wewe mkorofi sana eh?
Sio mkorofi mtaalamu.
Sasa kicho kuleta hapa ni shida, si hela kutatua tatizo.
Hii inatosha uliotupa.
Sasa shida iko wapi?
Sikia, kama unakuja kumalizia dozi basi ubaki upewe dozi huku. Sikutaki kule. Ila
Sawa, mwache.
Sasa ndio itakuwa vizuri nikibaki kumalizia.
eh?
Sikiliza bwana. Nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mganga ambaye sikopeshi. Hela una.
Eh?
Hela una.
Ah ah.
Alafu bado unaleta ukorofi.
Sawa.
Unakaa na mwanamke mzuri hela una. Ushanielewa? Ukiishi na kitu kizuri lazima ujue ukihudumia, kukitumia. Ushanielewa?
Sawa, sawa.
Mimi ni mganga majero, ukiwa na tatizo natoa hela. Sasa tatizo langu liko wapi? Sasa nisikilize. Naomba utupishe huyu aende kupata dozi. Sababu hela una na uwezo.
Mke wangu niache. Ah.
Nakwambia hela una na uwezo kukaa na hela, ukaa naye una.
Mke wangu. Mke wangu.
Sasa nisikilize. Usimwona nimetoa hela kesh. Na ninaweza nikatoa kichwa kesh.
Eh?
Sasa chagua moja, unatuacha utuache.
Ah.
Unatupisha utupishe. Wewe hela una na ungangania kwenda naye nini? Wapi na wapi? Hebu tupishe bwana.
Eh?
Tupishe.
Mke wangu anabaki.
Bwana, changamka, changamka. Alikutoa wapi huyu ana hela?
Tukutana.
Mtu anaye hela hana na kila kitu hana. Na mimi sio kama hela ninayo, nimejikamua mbele yake ili aelewe kama namna gani, kwa sababu kuna wanaume wengine tunajikamua. Nimetoa tu kwa hiyo kaangalia toka asubuhi hapa najua watu wenyewe hawaji. Nimejikamua tu. Nimetoa hata shilingi 100 hapa sijabaki nayo.
Kwani kurudishie?
Utaangalia.